Kanat lahu sadaqatun, itakuwa ni sadaka makbulan, inayokubaliwa, wa majura, na yenye kulipwa hiyo sadaka aliyoitoa. Wa majuratun fiha, na italipwa sadaka hiyo jazila thawab, thawabu zilizokuwa nyingi sana, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma alqiyama, siku ya kiyama atapata thawabu nyingi sana. Hii inatufundisha kwamba mtu sadaka aliyoitoa kwa ajili ya familia yake inakuwa na ujira mkubwa sana zaidi ya sadaka nyingine. An-nasihatun ayuha rijalu, enyi wanaume, i'lamu, tambueni kwamba annahu, hakika ya hali halisi ilivyo, idha anfaka ar-rajul, pale atakapotoa mtu ala ahlihi, kwa jamaa zake, kwa watu wake, kwa familia yake, ma ihtisabihi, hili jambo usilisahau, akatoa huku anataraji malipo. Kwa wenzetu masahaba, mtu akikwambia fahtasib, basi anataka kukupa taarifa ya msiba, sawa? Kwa hiyo anakutangulia mwanzo kukwambia fahtasib, kwa sababu anajua ni jambo zito. Si aghlabu mtu kupewa taarifa hii akapata hii ihtisab, si sana, si rahisi, isipokuwa watu maalum, watu wachache sana. Sasa na hili jambo tunatakiwa tuwe tunaambiana sana, fahtasib, taraji malipo kwa hichi unachokifanya, sawa? Ukimwambia tu sahaba fahtasib, basi tayari anaanza kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Allahumma ajirni fi hadhihi musiba wa akhlif li khairan minha. Anaanza kusema hivyo. Sasa taarifa ikija, yeye tayari kashasema. Ihtisab ni jambo la mwanzo katika jambo lote unalolifanya, ni lazima uwe na ihtisab. Kwa hiyo atakuwa huyu fasadaqatuhu maqbula, sadaka yake ni yenye kukubaliwa, hairudi, ila sharti iwepo ya ihtisab, kutaraji malipo. Na ukiwa unafanya kwa kutaraji malipo, utafanya vizuri kwa wakati, sawa? Utawapa familia yako kila kitu chao kwa wakati, utawapa vitu vizuri kwa sababu unataraji malipo mazuri. Kila utakapofanya vizuri zaidi, ndio ujira unakuwa mkubwa zaidi na malipo yanakuwa makubwa zaidi. Faala zauji, basi ni wajibu wa mwanaume mume, an yahrisa awe na pupa, apapie, ala sadaqatihi bi ahlihi, ala sadaqatin, ala tasadduqi bi ahlihi, katika jambo la kutoa sadaka kwa familia yake, apupie. Watoto wanataka hichi wape, nataka hichi wape, nataka hichi wape. Uzingatie tu mazingira ya vile wanavyovihitaji, isije kuwa vikatoka mpaka nje ya sheria. Mtoto anataka kusoma, wasomeshe. Mwingine anataka kuolewa, muozeshe. Mwingine anataka kula, mlishe. Sawa? Walau shay'an qalila, tena atoe hiyo sadaka japo kwa kitu kidogo. Ikiwa ndo huna, japo hicho ulicho nacho kidogo, basi toa. Ukienda barabarani ukirudi, narudi na vizawadi kidogo, njugu au sio, ubuyu, Mafuta unawapa. Wewe unaziona ni ndogo zile, lakini laiti tungelikuwa tunazifanya kwa ihtisabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukawa tunaomba dua, basi zile zile zinatosha kutengeneza maisha. Wenzetu masahaba walikuwa mtu akiwa ana dua yake tu, basi anakwenda kwa watoto anawapa sadaka, kisha anaomba dua, anawaambia waitikie amin. Wanaomba dua, anaitikia amin. Amina ile hairudi, inaenda moja kwa moja. Kwanza umewapa sadaka, lakini la pili watoto wale ibada zao huwa hazirudi, zinakubaliwa tu. Atoe bikadiri imkanihi, kwa mujibu wa uwezo. Wala yafturu ala dhalik, sawa Na wala asibanie katika jambo hilo, sawa, asibanie na wala asifanye fujo, asifurutu ada, sawa, na asibanie banie, awe anatoa sadaka. Kashirai burtukali, Sheikh ameweka mfano kama vile kununua machungwa ukirudi unawapatia moja moja, kipande kipande, inategemea na umo ndani mna watu kiasi gani Wengine tukirudi chungwa moja watu wanne, au sio? Kama ndani una watoto 50, chungwa moja na watu wanne, na kata vipande vinne ile. Unaona? Burtukali, kama vile kununua machungwa, kanunua machungwa sadaka ukapeleka nyumbani zawadi. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema tahabu, sawa, tahadu, amesema peaneni zawadi, tahabu, mtapendana. Zawadi zinapeleka upendo katika moyo wa mwanadamu. Walmauz, mpeane hivyo vitu, ndizi, sawa Walmurattabati, ndio Walmurattabati, na tende zile ambazo ni rutab. Kuna tende zinaitwa rutab Au vitu vile vya maji maji, vinywaji pia unaweza kusema murattabati, sawa. Wal halwa, sawa, ndio hiyo hiyo, maana Kiswahili hatuna lugha Watamri, tende, unapeleka peleka zawadi Sheikh, basi utaona unapendwa pendwa Hata kutabasamu kutapatikana, ukionekana tunatabasamu. Lakini kila siku unaenda mikono mitupu tu, au pengine unajipigia mwenyewe tu hapo barabarani peke yako, maziwa maziwa hayo, allabani, au sio? Alasir, juice ni wewe tu Nini sijui alhubuz, mikate unajipigia pigia tu hapo barabarani, huko nyumbani hamna supu. Na huku ulete supu japo siku moja moja. Kama hukuleta ile ya kioski, basi lete nyama wapike wenyewe, watapika vizuri zaidi wao, sawa. Wal ananas, ndio hilo hilo, nalijua.
Nanasi. Na Kiswahili hatuna lugha JM. Sawa? Tumeiga tu baadhi ya maneno ya Kizungu, mengine ya Kiarabu basi. Lakini lugha hasa sisi hatuna. Sawa? Ndio kama hivyo nanasi. Kiarabu ananasi, au sio? Ha? Sheli sheli. Sheli sheli. Sheli sheli mnalijua? Eh? Sheli sheli unajua ni maana yake sheli sheli Kiarabu? Eh? Sheli sheli maana yake chukua, chukua, haraka haraka ondoke. Chukua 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 chukua. Ndio maana yake sheli sheli. Eh? Nasema kuna manga mmoja alikuwa akiuza mashelisheli. Basi akaenda Mswahili, akaenda akaomba, hebu nataka unigee mashelisheli mawili. Ndio shel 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 shel. Sasa sijui toka hapo mwanzo alikuwa anaitwaje? Ndio chukua chukua chukua, ndio maana ikaitwa shelisheli. Au tweka. Kutweka, mnajua kutweka nini? Mnatweka nini? Tanga, au sio? Unajua nini maana yake tweka? Tweka. Kutweka. Ndio maana yake. Unajua nini? Kwa Kiswahili kile. Sio Kiswahili kile. Tweka maana yake ni Kiarabu. Inatokana na neno tawakkal. Sawa? Sasa Kisaudia tawakkal. Kiomani tuwakkal. Sawa? Kiimarat twika. Sasa tukaitwa tweka. Sawa eh? Sasa likipandishwa lile zamani si usafiri si jahazi. Likitaka kupandishwa nasema haya tawakkal tawakkal. Sawa eh? Nasema tweka tweka tweka. Naona tweka kutweka. Hatuna lugha. Sawa eh? Hatta walau farha bisadaqatihi, ili aweze kufurahi kwa sadaka yake hiyo. Asbiyan, watoto watafurahi wakiwa wanapata zawadi. Sawa eh? Akifika tu anaanza kusachi mifukoni. Sasa akifikia mtoto sasa anaanza kukusachi mifukoni, maana yake huyo tayari umeshamzoesha. Anatazama mifukoni. Ukipachika kanzu anavuta hapo. Wengine anatafuta pesa, wengine anatafuta visheti vilivyobakia kwenye kahawa, au sio? Kashata kashata zilizobakia zile, wanasubiri. Wala hawataki kitu kikubwa kwamba labda tena uhangaike. Kipande kimoja tu cha kashata, ile njugu ile moja tu ile, yeye ukimpa mtoto tayari sharidhika tayari, hata kudanganywa danganywa tu. Lakafa ikatosheleza fadhilan an ghairihim, zaidi kuliko vitu vingine vyovyote vile, kazaujatihi, kama vile mumewe, wa iyali, na familia, wa iyali jiranihi, na familia ya majirani zake. Wala yaksuru bidhalika, na wala asipunguze katika hilo kutoa, lianna i'ta'i sadaqa kafaratun min adh-dhunubi, kwa sababu kule kutoa sadaka ni kafara ya madhambi. Wa fakakatun minan nari, na ndiyo kikomboleo cha moto. Wa dhilluhu yawma alqiyama, na ndiyo kivuli chake siku ya Kiyama. Asema Rasulullah, kulli mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawma alqiyama, kila mtu atakuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila aliyetoa sadaka atakuwa anacho kivuli chake. Kwa hiyo kivuli kitakuwa kwa mujibu wa sadaka yako uliyokuwa umetoa. Kama ulikuwa unatoa 50 50 tu kila siku, basi kivuli chako kitakuwa cha 50 50. Kama ulikuwa unatoa elfu elfu, kama unatoa 10,000, kwa ufupi kila mmoja ajifunike vizuri. Sawa eh? Ukijifunika kwenye baridi, watafuta shuka zito lililokuwa linakuenea, Ukajifunika ili baridi isikupate. Na huko kuna jua, tafuta kivuli kizuri kikakufunike cha kukutosha, maana jua litashushwa maili 1. Hatari. Liko maili, wanasema wataalamu kwa makisio yao tu, liko maili 29 milioni. Tunaliona habari yake, au sio? Linakuja maili 1, kisha ardhi itabadilishwa, haitakuwa hii. Tubaddalu al-ardu ghaira al-ard was-samawat, mbingu itakuwa sio ile na ardhi haitakuwa hii. Sasa jua liko maili 1 na ardhi ni ya shaba. Kitakachotokea hapo ni shida kubwa. Atakayenusurika ni yule ambaye atakuwa kwenye kivuli. Nasema watu watatoka majasho mpaka wengine yatafika kwenye magoti yao, mpaka wengine watafika kwenye viuno vyao, mpaka wengine yatawafunika, waliyadhu billah. Na haya majasho yatosha kuwa adhabu, maana yatakuwa yanachemka kwa jua kama maji yaliyochemshwa. Unaogelea. Hebu tutoeni sadaka sana tukajifunike huko. Lakini katika kitu ambacho tumekuwa wazito kutoa basi ni sadaka. Hichi kitu kimekuwa kigumu, tuko wazito sana kutoa. Tena hata kwa familia zetu ni hivyo hivyo. Na hata mtu akitoa basi hakuna ihtisabu, anapeleka tu huku, mwingine anapeleka kanuna, mwingine anapeleka aonekane tu kwamba yeye ni kidume, hakuna malipo yote anapata. Hivi vitu jamani havipatikani malipo isipokuwa kwa kutaraji malipo na kumuomba Allah Jalla Jalal akupe malipo. Sawa? Hatta yaqdi Allahu ta'ala baina an-nas, itakuwa ni kivuli chake kitamfunika hiyo siku ya kiyama, watu wakiwa wamesimamishwa pale, wengine wako kwenye jua, yeye yuko kwenye kivuli, mpaka Allah aje atoe hukumu. Sawa. Jana kwenye kitabu Fiqh Sunna tumeipita sadaka kwa urefu sana, nafikiri tumeiona kwa wale ambao walihudhuria kwenye darasa, au sio? Hii ni baadhi kaika kidogo tu, lakini kule ndio tumekutana hasa, au sio? Mpaka shekhe akasema kwamba ananusuriwa mtu na mabaya 100. Mabaya 100 Allah anakunusuru nayo kwa kutoa sadaka. Hebu wewe angalia mabaya 100. Kama ilikuwa wewe ukumbane na maradhi ya hatari, umenusuriwa. Kama ulikuwa wewe upoteze mtoto wako, umenusuriwa. Kama ulikuwa wewe upoteze ndoa yako, umenusuriwa. Kama ulikuwa wewe ugongwe ukatike miguu, umenusuriwa. Kama ulikuwa wewe ukamatwe ukatiwe jela, umenusuriwa. Kwa ufupi ni kafara ya kila shida. Labda tuzumie lugha hiyo. Lugha hii watu wanakuwa wanaielewa haraka haraka sana. Lakini pia inazima ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah umemkasirisha, ukienda ukitoa sadaka inazima ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Rasulullah akasema ukifanya baya basi fuatanisha na jema, lile jema litafuta lile baya lako. Sawa? An Jabiri radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema awalu ma yudha'u fi mizani al-abdi, cha mwanzo kitakachowekwa kwenye mizani ya mja siku ya kiyama. Kuna mizani, sawa? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Na hapa Allah ndo anaonyesha uadilifu, ghayatul adl, upeo wa juu katika uadilifu. Sisi hatuna uadilifu huu, hatuna wa kupima, hatupimi sisi. Sisi mtu akijua mwenziwe akasikia, hata pengine si kweli, amesikia tu anakosa fulani, basi humtia motoni akamkomelea. Ndivyo tulivyo, hatuna hichi kipimo sisi. Tumempindukia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hayuko hivi, wala Uislamu hauko hivi, wala mitume hawakuwa hivi, wala masahaba hawakuwa hivi, wala mashekhe hawakuwa hivi, kwamba mtu amesikia fulani amefanya kitu fulani akamkomelea ndani ya jahannam. Hawakuwa hivyo, na Allah naye hayuko hivyo.
Allah ana mizani. Mizani ya nini? Wakati kushaambiwa usifanye mambo mabaya, umekwenda kufanya mambo mabaya, mizani ya nini? Hakuna haja ya mizani, wewe umefanya mabaya umeenda jahannam tu, kwa mijibu ya misimamo yetu tuliokuwa nayo sisi leo, si ndio? Lakini yeye ana mizani ya nini? Anapima mabaya yako, anapima mema yako. Mabaya yako yakiwa kidogo, mema yako yakawa mengi, yakazidiwa mabaya kwa uzito, anakupeleka janna. Mabaya yote yale uko nayo unampeleka janna.